Draw umeridhishwa nayo?
Mmeshindwa kuondoka na alama 3 msimu huu mbele ya Azam.
Na Azam eh?
Raundi ya kwanza amewafunga
Sasa nani atalizika na draw? All in all mechi ilikuwa very tough. Timu ilikuwa eti timu changanyikiwa.
mechi.
Mechi ilikuwa ngumu sana sana sana. Azam alikuja alikamia, na sisi tunapenda wakamiaji kwa sababu tunataka tupate ubora halisi wa timu yetu. Kwa hiyo sijaridhika nayo, haikuniridhisha. Nataka nipate alama tatu ili niweze kujikita vizuri kwenye mbio za ubingwa, lakini all in all bado nafasi tunayo ya kutosha sana sisi kama mashabiki. Hii nimetoka kuokota kwa mtu amenipa 10,000.
Umepewa
Hapo hapo tume draw.
10,000.
Naokotaga kinoma.
Hiyo kutokana na performance ya timu yako au siku ya Pasaka?
Kaka, hebu nishuti hapo, usije ukakimbia na simu. Kimbia na simu natoa nyeti. Kaa kwa kule mbele.
Vipi vipi kati ya hiyo vimekufanya uokote?
Kaa kwa kule.
Performance ya timu yako au leo kwa sababu ni Pasaka?
Sasa mimi nategemea. Yaani timu yangu iko vizuri, automatically tu timu iko vizuri. Mimi sina mashaka na timu yangu. Nafikiri tu ni nani. Alafu jamani huyu Arajiga anatokeaga wapi? Mbona kama ni mzimu?
Kwa nini? Nani?
Kama wanamtuma hivi.
Yaani kama ni mzimu fulani hivi unatumwa. Yaani Arajiga hana tofauti na wachukua nyeti.
Arajiga anaitwa.
Arajiga nani?
Arajiga. Arajiga.
Ni mtu wapi? Huyu atakuwa yes.
Manyara.
Manyara, yes.
Wana roho mbaya.
Kwa nini?
Watu wa Manyara wana roho mbaya. Wewe imagine, yani ametunyima penalty sisi hapa ya wazi. Pia penalty. Sijui umenielewa. Sehemu ya faulu atoi faulu, sehemu ya yani anachezesha yeye anavyotaka. Yaani kiukweli anaboa. Alafu ni vile tu, lakini kuna namna anatulisha sana nyuma, lakini mimi nina imani na timu yangu katika msimu ambao nina timu bora, hususan nimefanya waandishi ongezekeni, hatujakutana muda mrefu, alafu
Mmefanya nini?
Sahihi, lazima uchukulie taifa.
lazima nihutubie taifa muda support, sema ndio.
Bwana Aishi Manula amefanya save nyingi.
Mtakuta maji Magomeni.
Ni kama alikuwa anasema mlinifukuza, yule tulimfukuza tulimwacha.
Mlimwacha kwa hasira.
Mwacha kwa
Lakini muda
Yaani kwa
makasiriko.
mrefu alikaa benchi.
hasira.
Wewe tabia yako ni mbaya.
Mlimwacha kwa hasira.
Nani amesema tumemwacha Aishi Manula kwa?
Mlikuwa mnamweka benchi sana.
Yani ni kama alikuwa anatukomoa eti.
Mlimsusa.
Yani Aishi Manula, umeona zile save za leo? Akicheza na timu nyingine, mama yangu mwanamke pale, zile save, katika save moja kafungwa. Ila wewe mbona unanishika bega?
Sasa bega hata
Fresh vipi nyeti zinaenda babu?
Wewe una nyeti.
Zai bwana, kwa nini sina nyeti?
Si za wale wengine.
Ndio una nyingi.
Sasa ubaya ni kwamba wachukua nyeti.
Lakini za watoto wa kiume wanasema.
Za watoto wa kiume.
Hawajasema.
Hawajasema.
Lakini wanaolalamika ni wa kiume.
Upepo unabadilika. Hapana nyie, unaona hivi.
Gai, turudi kwa kipa.
Tutaenda kwa kipa. Naomba tu niongee ukweli. Ukuta ni chama cha wenye vibamia wameungana. Wanasema wanachukua nyeti. Penalti zetu.
Tuendelee kwa kipa.
Nani Aishi Manula? Aishi Manula ni kama alikuwa anatuchamba huko. Ukitaka kupigana njoo. Sasa bwana.
Kaonyesha show leo.
Lakini sisi mbona hatujamwacha kwa ubaya? Mbona unatufanyia ubaya ubaya? Lakini kiukweli kabisa bwana Arajiga ni kama mzimu. Sisi hatumpendi. Mimi simpendi. Arajiga, yes, simpendi.
Mara pap dabi huyo.
Ya Kariakoo.
Machi 5 tu hapo, machi 3 hapo.
Machi 5 3.
Tena. Tunacheza na Yanga.
Yaani tunaassume kama Arajiga anapewa tena machi 3.
Si mwezi wa 5.
Mei 3.
Okay, sawa, hata achezeshe kwa sababu wale tunawamudu sasa hivi wametepeta. Hawana lolote.
Okay, umeonaje kiwango cha Kasali leo?
Hawatishi.
Golikipa wangu. Leo kama sijui naye alikula pilau jingi yule.
Kasali?
Kasali. Yaani kuna namna akirudishiwa mpira leo inadundiaga wapi? Hivi leo inadunda umoyo.
Moyo.
Moyo.
Kushoto. Kushoto.
Uko unahama, una divert, unakuja kulia.
Kushoto.
Yaani kama kuna kitu ambacho nilikuwa sitaki ni bwana Kasali arudishiwe mpira. Kiukweli yani nilikuwa naumia kwa sababu yani ni kama alikuwa amepigwa yani ni kama alikuwa ndio ameshikwa bega sasa.
Mmoja alipewa hapo akamrudishia tena mtu.
Sio anasema ukishikwa bega una vibrate.
Kwani kama alishikwa bega.
Yaani Kasali ni kama alikuwa amemshika bega. Ana vibrate miguu. Yaani akipewa mpira anatoa boko. Kiukweli nilikuwa sina amani. Lakini tunashukuru Mungu, timu imepambana vya kutosha tu. Lakini forward wetu Selemani Mwalimu anahitaji mchangamshwe. Mwe mnanisaidia kuchangamshwa vipi sasa?
Apate nini sasa wewe sema uharaka au
Yaani
Hao wapate washauri.
apate mbadala?
exactly, pia tunahitaji
Sosi upo au bado mnamisi Soa?
yule Black Mamba, si Black nini?
Huyo huyo Black Lion.
Black Sasa hivi anakuwa kama wanjano hivi.
Simba mweusi.
Simba mweusi anatugeuka.
Kwa nini?
Anabadilika kama kinyonga.
Amegeukaje?
Wewe muone unamwona yuko sawa? Simba wa njano.
So, nyinyi ndio mlimuimba nyinyi, mkasema nidhamu anatumia ya Kapombe.
Mweusi. Sasa hiyo ya Kapombe pia imemkataa.
Ya Mzamiru.
Yasin. Yaani hiyo ndio haifanani kabisa. Yaani tumwache tu. Wewe usha kuona tabia ya Simba mweusi. Kwa kwanza usha kumuonaga wapi?
Si mlikubali lakini?
Lakini sasa ndio hivyo amekuja kutu vibaya mno.
Anawageuka.
Na tulimsifa Black Mamba, Black nini?
Black Lion.
Black Lion, Black Lion. Tabia atatumia tu hata ya mzee Mangungu. Ametugeuka vibaya mno.
Tamba sana. Akachana picha.
Upande wa pili wakasema sawa.
Sema sasa ni kama wametukomoa.
Sasa hivi wanauliza kiko wapi?
Na yule tunaweza tukamtoa tu hata kwa mkopo.
Wanauliza Soa yuko wapi?
Hey, bwana mimi najua wewe mtu fulani wa ndani ndani hivi kidogo.
Kwenda wapi?
Najua hili swali langu unaweza ukanipa.
Ndani wapi sasa? Wewe unasababishia kesi.
Yaani ndani Simba yako unaijua vizuri in out. Vikodo vile vyote unavijua.
Sasa.
Yuko wapi Elie Mpanzu Kibisawala?
Hebu kata hapo kwenye simu yangu. Tajaza. Elie Mpanzu kata. Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaumwa. Anaumwa, Elie Mpanzu anaumwa.
Uhakika?
Yes, anaumwa. Serious. Elie Mpanzu anaumwa. Anaumwa na hata Luemba pia hayuko fit kidogo. Yeah, kwa hiyo Mpanzu ni wetu. Tumemsainisha miaka miwili na amesema pale hivi aliongea Kifaransa. Lakini aliandika Kiswahili akasema siwezi kuondoka Simba, Simba ni Mpanzu na Mpanzu ni Simba, wanaonitaka waambieni kimewalamba.
Uhakika Simba ni Mpanzu na Mpanzu ni Simba.
Aliandika Mpanzu ni Simba. Sikasaini miaka miwili.
Sio maandishi au moyoni.
Mpanzu anaumwa, Mpanzu anaumwa na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu arudi kwenye nafasi yake, lakini pia na Ino Luemba tunamwombea Mwenyezi Mungu pia arudi kwenye nafasi yake.
Sasa kwa namna ambavyo matokeo leo yamekuwepo, ukiangalia na ratiba ya mchezo wenu ambayo inaenda itakuwa back to back mwezi huu, mnaenda Arusha. Na kama mambo yote yatakuwa mchezo ule wa Salad B kwa maana Dodoma mmeomba kupiga kule kule.
Itakuwa huko Arusha.
Ni michezo mitatu mtanguruma Arusha.
Ha. Mitatu.
Haya nini sasa?
Kama sasa hapo unasafiri uandae kama 500,000. Sababu Arusha kwa moto, mji wa kitalii. Nafikiri ratiba imebana sana, lakini tunashukuru Mungu pia tuna wachezaji ambao wako vizuri. Tumwachie mwalimu hilo. Tuna hii mechi ambayo tunatakiwa twende tukapigane, hata wachezaji waache viwiliwili uwanjani wabaki na vichwa. Kwanza tushinde kwa ajili ya TRA. Na TRA leo wamemfunga ndugu yake na Mwafula goli 2 safi, 2-3.
2-2.
Mbili.
2-2. Yes.
Wamefukuza na benchi lote la ufundi.
Wao wanaitwaje?
Singida.
Singida.
Timu yao sasa mpaka sasa hivi haina jina maalum. Inaitwaje?
Singida Big Black Stars.
Singida BS.
Mnaona? Mnaona hata nyinyi mnachanganyikiwa.
Singida BS.
BS.
Yeah.
Hawajasema. Watatafuta jina halisi ile timu inaitwaje. Kwa hiyo nafikiri tumwachie mwalimu, tumekipokea tulichokipata.
Bwana ndo mshavutwa shati tena hivyo.
Hapo zitakuwa pointi ngapi?
Mbio za ubingwa tena.
Hapo zitakuwa pointi ngapi?
Leo mmedrop 2 zina
3. Nimedrop 2 na ile moja na kwa 3.
3.
3.
Sasa ubingwa unafikiri unaenda wapi? Nani anachukua? Haya wewe niambie nani anachukua?
Si anaongoza ligi sasa hivi
Wewe sasa
Yupi?
anang'ang'ana.
niambie timu yako si unaijua?
Nyuma mwiko. Wale walivyotepeta wale.
Si anaongoza ligi lakini.
Sasa si anaongoza na baskeli ya miti tu.
Na mtakutana naye.
Sisi tuna hapo sasa ndio tutamfanya kitu kibaya.
Mlipokutana naye.
Hapo tutamfanya kitu kibaya.
Hebu nisimulie itakuwaje hapo.
Kitu gani?
Unavyoifahamu Simba yako.
Sasa ukianza kusema hapa saredede utaanza kuwatisha watu.
Ndio.
Watu wataanza kujivunja, wataogopa kuja uwanjani.
Ndio.
Lakini tunacheza lini? Tunacheza lini nimesema Mei?
Mwezi wa 5
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
tarehe 3.
Mwezi wa 5 nitakuwa niko mbona kama na safari ya nje hivi.
Unaenda wapi?
Unaanza kukinoa Kiingereza tena.